Mpenzi mtazamaji, rafiki yangu, mahali popote ulipo, nachukua hatua hii ni kusabahi ujambo. Karibu katika kipindi chetu cha leo ambapo tunaangazia kuhusu mnyambuliko wa vitenzi. Mnyambuliko wa vitenzi, na sana sana leo tunaangazia kuhusu hali ya kutendewa ama kufanyiwa. Kumbuka kuwa wakati tunazungumzia kuhusu kauli ya kutendewa ama kufanyiwa, inamaanisha kuna mtu au kitu ambacho kinapokea kitendo kile moja kwa moja. Kwa mfano, ukisema mpira ulipigiwa uwanjani, inamaanisha ni mpira ambao ulipokea kile kitendo cha kupigwa. Vile vile inaweza kuwa inamaanisha kuna mtu ambaye alifanya kitendo kwa niaba ya mwingine. Kwa mfano, mwalimu alisomewa kitabu na mwanafunzi. Badala ya mwalimu asome kile kitabu, kuna mwanafunzi ambaye alisoma kwa niaba ya mwalimu. Na ngoja tutumie mifano mbalimbali. Kuna maneno ambayo yanaishia na a, kwa mfano pika, cheka, cheza, andika, panda. Haya ni maneno ambayo wakati unanyambua katika hali ya kutendewa ama kufanyiwa, utapata ya kwamba yataishia na hewa au yataishia kwa hiwa. Naam, pika, huwezi kusema pikewa, kwa hiyo itakuwa pikiwa, itakuwa pikiwa. Cheka itakuwa chekewa. Cheza itakuwa chezewa. Kwa mfano, mpira ulichezewa uwanjani, mpira ulichezewa uwanjani. Mwalimu aliandikiwa barua, ama Nina ama mama aliandikiwa barua, aliandikiwa barua. Panda, pandiwa. Mkulima alipandiwa mahindi, pandiwa. Naam. Kwa hivyo mifano ni mingi na vitenzi ni vingi. Unasema ona, ona, onewa, onewa, ona, onewa. Kuna maneno kama chora, unasema chor, alafu unaongezea ewa, unasema chorewa. Imba, mwanamuziki aliwaimbia wimbo. Kwa hivyo imba, tunasema waliimbiwa, waliimbiwa wimbo, waliimbiwa wimbo. Kwa hivyo vitenzi ni vingi ambavyo vinachukua mtindo huu wa hiwa ama ewa, iwa, pandiwa, onewa, chorewa, ibiwa. Ni maneno mengi ambayo yanachukua viishio hivyo. Kuja, kujiwa, jiwa. Kumbuka hii ni kuu ambayo inaonyesha kitenzi jina. Kujiwa. Fika, fikiwa, fika, fikiwa. Kuna maneno mengine ambayo ama vitenzi vingine ambavyo vinaishia kwa maneno a, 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 kwa mfano kaa, zaa. Unasema sungura alizaa. Kwa hiyo unasema vitungule, watoto wa sungura sasa walizaliwa, walizaliwa. Kaa, amekaa kwenye kiti, kwa hivyo kiti kimekaliwa, kiti kimekaliwa. Mifano zaidi ni ingia, ingia, tunasema ingiliwa. Ilikuwa ink, alafu unaongezea liwa, ingiliwa. Tembea, tembea, unasema tembe. Sehemu ambayo ibadiliki ya neno ni tembe, alafu unasema tembelewa. Naam. Kwa hivyo maneno ambayo yanaishia na a a ama ia ama ea ama vile vile oa. Mwanaume alioa, kwa hivyo mwanamke aliolewa, mwanamke aliolewa. Ondoa, Chapati zile ziliondolewa. Kwa hiyo tunasema ondoa chapati, tunasema chapati ziliondolewa, ondolewa, ziliondolewa. Baada ya watu kushiba, chapati zile nyingine zote ziliweza kuondolewa. Kataa, mimi nimekataa, ambadan katani. Kataa, kwa hiyo nasema amekataliwa, amekataliwa, tunasema amekataliwa, amekataliwa, ambadan katani. Kataliwa, kataliwa, unasema kata, alafu unaongeza liwa. Kuna mengine kama nyoa. Mimi kuna wakati nilikuwa nikifanya kazi ya kunyoa, kazi ya kunyoa, unasema watu walikuwa wakinyolewa, watu walikuwa wakinyolewa. Naam, watu walikuwa wakinyolewa. Kuna lia, mtoto analia, wembe unaliliwa, wembe unaliliwa, liliwa, wembe unaliliwa. Naam, toa, tunasema tolewa. Kwa hivyo italingana na kitenzi kinaishia na maneno yepi ama vitenzi vimeishia kwa herufi gani. Kama vimeishia na a peke yake, hapo baada ya mzizi ambao ni sehemu ya neno ambayo haibadiliki, a, utapata kitendo chao katika kauli ya kutendewa ama kufanyiwa kitaishia na iwa ama ewa. Kama kitenzi chako kinaishia kwa hia, ea, oa, oa, aa, oa, ia, maneno kama hayo, utaongezea lewa ama liwa mwishoni mwa kitenzi. Kwa hivyo mifano ni mingi na siwezi kuandika yote, kwa hivyo utatafuta maneno zaidi na ufanye mazoezi uone kama umeelewa. Naam, asante sana kwa kutazama. Kwa heri na Mungu akubariki.